Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya zaka na bado tupo katika zaka ya fedha na ya dhahabu, na leo tutazungumza kuhusu miqdar al-mukhraj fi zakati dhahabi wal fidda, kiwango kinachotolewa katika zaka dhahabu na ya fedha kisheria. Ndugu zangu Waislamu, wenye ilmu wamehadid na kuweka kiwango maalumu cha kutoa zaka dhahabu wa fedha baada ya kufikiwa kiwango chake, tena wa haulani alhaul, na kuzungumkiwa na mwaka. Wakasema kwamba ni rubu al-ushr, yani 2.5 katika kiwango chako ambacho kishafikia nisabu, yani gram 85 ya dhahabu, basi utatoa 2.5 na kuitolea sadaka. Na dalili ya hayo ni kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliposema, wa fi raqati rubu'u al-ushr, rubu'u al-ushri. Kwa hivyo arraqa kusudia alwariq bimaana wahid, yani ni katika dirham, wanaita darahim almadhruba. Kwa hivyo hizi ni katika aina ya pesa hizi za dirham ambazo hutolewa kwa ajili ya zaka. Kwa hivyo katika raqa, katika dirham ni utatoa robo al-ushr, yani robo katika 10. Naam. Na bila shaka ndugu zangu Waislamu, itajulikana hivyo utakapopeleka kwa sonara na akakufahamisha vizuri inapokuwa, na akaangalia kiwango cha zaka kimeshafikia. Baada ya kuipima dhahabu yako ikafika gramu 85, basi tena hapo utatoa rubu al-ushr 2.5 ambayo utaitolea zaka kwa kuwapa maskini na kuwapa mafakiri. Ndugu zangu Waislamu, kiwango cha dhahabu na fedha ni wakati wa kuitoa ile zaka, si wakati wa ulazima wake. Ikifika wakati ambao wa kutolewa dhahabu na fedha ushafika na kiwango kishafika, basi tena hapo ndio utatolea zaka, lakini sio wakati kwamba ndio lazima ishafika kiwango na wakati wa kutolewa zaka bado, basi itakuwa huwezi kuitolea zaka. Yani kwa mfano umepata mali wewe ya dhahabu na ishafikia kiwango, lakini hajazungukiwa na mwaka, wakati wa kutolea zaka bado haujafika. Kwa hivyo utapaswa kwanza usubiri mpaka izungukiwe na mwaka mzima, halafu tena hapo ndio utaifanyia hesabu, ndio utatolea zaka. Wallahu a'lamu wa ahkam.